Rais John Magufuli leo amemtolea uvivu kiongozi wa upinzani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kwa kusema asingemvumilia kuendelea kumpa huduma za serikali. Rais Magufuli amemkosoa Sharif Hamad kwa maelezo kuwa hakufanya jambo sahihi kugoma kumpa mkono Rais wa Zanzibar Ali Mohamed Shein. Dr. Magufuli ametoa hotuba hiyo mwishoni mwa ziara yake visiwani Zanzibar, na Upendo Michael ameandaa taarifa ifuatayo.
Tofauti na mkutano wa Pemba jana, leo Dr. Magufuli ameongeza makali katika kuwakosoa wapinzani wake visiwani humo. Kiongozi huyo ametumia tena mkutano wa leo kumshauri Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuwa mkali zaidi. Shabaha ikaelekezwa kwa Maalim Seif Sharif Hamad, kiongozi wa CUF aliyekuwa mgombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu.
Kama mtu anaukataa mkono wako, na wewe kataa mkono wako kufanya mambo yake. Ajifunze, ajue mkono wako una thamani. Haiwezekani mbele ya watu unamshika mkono anakataa, halafu unatoka ofisini unasema nina saini hapa hela ya kwenda huyu kutibiwa, na mimi nikuombe na wewe unaukatalia mkono wako katika kufanya hayo mambo.
Dr. Magufuli amempiga vijembe Maalim Seif kwa kusema ameshagombea urais mara nyingi na wakati umefika sasa kufanya shughuli nyingine. Lakini pia amekosoa alichoita ni chuki inayoenezwa visiwani Zanzibar na kutaka wananchi washikamane kujenga taifa lao.
Amani itakuwa ni kipeo cha kwanza. Na ndiyo maana nilisema wakati fulani Dar es Salaam, yoyote atakayeleta fyoko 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 itamrudia yeye. Na ninasema msimamo uko pale pale na wala hautabadilika. Iwe mvua inanyesha, iwe jua linawaka, iwe usiku, iwe mchana, niwe kitandani nimejifunika shuka, nikiamka ni msimamo huo huo.
Rais Magufuli amesema ole wake atakayevuruga muungano na anaulinda kwa hali na mali. Katika hotuba yake, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameelekeza nguvu zake kwa kutaka Wazanzibari wachangamkie kuharakisha maendeleo.
Sisi tumeanza vizuri kutekeleza ilani yetu. Tumejitahidi sana kukusanya mapato. Hivi leo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa jitihada za TRA, Tanzania Revenue Authority, na Zanzibar Board of Revenue ZRB, leo tumefika hatua kubwa sana Zanzibar. Tunakusanya kutoka shilingi bilioni 13.3 mwaka 2011 na leo tunakusanya kwa wastani wa bilioni 52 kwa mwezi.
Hotuba ya leo kwenye viwanja vya Kibanda Maiti ni ya kukamilisha ziara yake ambayo pia ilimpeleka Pemba jana. Hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa kufanya hivyo tangu alipochaguliwa kuingia Ikulu Oktoba mwaka jana. Upendo Michael, Azam News.